Wachimbaji wenye leseni na wasio na leseni wilayani Ikungi wamefurahishwa na ujio wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilayani humo ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwa kuwapelekea njia mbadala ya kituo cha kukusanyia dhahabu na kuweza kuweka kumbukumbu za madini ya aina zote yatokayo wilayani humo kurekodiwa na kuepukana na walanguzi wanaotorosha madini na kusababisha kutokuwepo na takwimu halisi. Aidha, amewataka wachimbaji kujua umuhimu wa kulipa kodi ya serikali ili kuiwezesha kukusanya mapato yake kwa urahisi zaidi.
Swala sasa hivi la madini sio kitu cha kujificha. Usijifiche, kuwa hadharani ni haki yako. Kama unachimba kihalali, kwenda kuuza kihalali, serikali ipate chake.
Niwahakikishie serikali ambayo iko chini ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, inajali na inatambua shughuli za wachimbaji na hasa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo nimekuja kuwatoa shaka kwamba shughuli hizi zinatambuliwa na Mheshimiwa Rais anajali hii taasisi yenu, lakini zaidi ya hapo anatamani kupitia nyinyi muweze kufanikiwa sana kupitia uchimbaji wa madini. Kwa hiyo nitaka niwahakikishie hilo, na hizo ndio salamu ambazo naweza nikawapa kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba anatupenda na anajali shughuli zetu. Lakini mkumbuke kwamba haya madini ni ya Watanzania wote. Yaani ambaye leo hawana eneo linachimbwaga madini, haya madini ndio yanawahusu. Si lazima lieleweke. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe unapochimba umepewa ruhusa ya kuchimba hapa, unachimba kwa niaba ya Watanzania wengine. La kwanza lazima tujue dhahabu yote inayotoka Ikungi ni kiasi gani na nani aliyechimba, yaani mwenye uchimbaji ule imetoka kwa nani, mzalishaji tumjue. Sasa mtu wa kwanza kuonyesha imefahamika ni yeye aliyeipata, mchimbaji. Mnunuzi anakuja baadaye, baada ya kuwa mchimbaji ndio amesema nimepata. Kwa mnunuzi ndio anakuja. Swala la kuzuia utoroshaji wa madini ni jinai, kosa kubwa la uhujumu uchumi. Kukutwa unaondoka na madini kutoka pointi moja kwenda B bila kujulikana ni kosa la jinai. Nimekuja hapa kuambia kamati ya ulinzi na usalama hii kuanzia sasa itaanza kazi sasa. Ukikutwa una dhahabu ambayo haina maelezo, wewe si mchimbaji wa kawaida, umepata, si ndio? Una haki beba. Yaani wewe muhusika naye leo unataifishwa. Sasa wewe una rumu ya faini ili hawa halmashauri ya Ikungi wapate asilimia 0.3 yao ambayo wewe unataka barabara itengenezwe kufika kwako.
Kwa upande wake, ndugu Yusuf Mwandami ambaye ni mmiliki wa leseni hakusita kutoa ya moyoni.
Inaponunuliwa na broker dhahabu nje ya eneo, tayari na mwenye eneo anapoteza. Kwa hiyo kuwadhibiti hawa tukaonao pamoja, kwa maana hiyo na sisi tutafanikiwa. Nimefurahi kweli na ujio huu wa kuja kutengeneza collection center kwa ajili ya mapato ya serikali. Nimefurahia hilo kwa sababu moja, kwa sababu wachimbaji wengi wanakuwa si wote wanaopata dhahabu ya kutosha kwenda kusafiri kwenda Singida na kuweza kurudi huku kufanya biashara kule. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kupata gramu moja ambayo ni ndogo sana au 0.5. Kwa sehemu hizi sasa kuuza yeye inakuwa ni rahisi kwake na inamrahisishia kazi zake zingine.